Naam, tukiachana na taarifa hiyo, tuangazie taarifa inayofungamana na elimu ambapo huku visa vya moto vikizidi kushuhudiwa katika shule mbalimbali nchini, wito umetolewa kwa walimu wakuu nchini kuweka mikakati ya kuzuia visa hivyo kwa kuweka kamera za siri katika maeneo mbalimbali shuleni mwao. Emmanuel Juma na taarifa hiyo kwa kina.
Haya ni kwa mujibu wa mkurugenzi wa elimu eneo la magharibi mwa Kenya Jared Obiero, anayesema kuwa shule nyingi hazijaweka mikakati ya kukabiliana na visa vya moto na kuwataka walimu wakuu kwa ushirikiano na bodi simamizi kuhakikisha wanaweka kamera za CCTV ili kukomesha visa hivyo.
If your CCTVs are not working, enhance. And don't just put CCTV for the sake of it. And they know that those CCTV are just there for the sake of it. Nobody even asks, nobody even cares. Once upon a time, if something gets lost in the wiring lane, that's when the principal says, we are going to access the CCTV. So let's now tell them that we are using the big brother's eye. It's also around and it's helping us to monitor that.
Kauli hiyo imeungwa mkono na mkurugenzi wa elimu katika kaunti ya Bungoma Pius Ngoma, aliyepiga marufuku shughuli zote zisizohusiana na mitihani ya kitaifa, akisema kaunti ya Bungoma imeweka mikakati ya kuhakikisha kuwa wanafunzi wanafanya mitihani hiyo kwa njia inayostahili.
That we are not going to have other activities in the schools apart from matters of exam. We are asking our stakeholders to ensure that we give our students ample time to exam, as we warn them against any form of cheating. Any cheating in exam will not be acceptable.
Kwa upande wake, afisa mkuu wa elimu katika kaunti ya Bungoma Sam Nalwa amewahakikishia wazazi kwamba serikali ya kaunti imeipa elimu kipaumbele, akiwarai wazazi kuwajibikia wanao vyema.
The County Assembly has set aside 45 million for scholarship. 45 million for scholarship money. That is the funding that will be given to our boys and girls who are on the program as a scholarship.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Emmanuel Juma.